Habari za asubuhi mtazamaji wa DailyNews Digital, ikiwa leo ni Machi 10 ya mwaka 2021, nami nichukue nafasi hii basi nikukaribishe ili niweze kukupitisha na kukujuza nini hasa kimejili magazetini asubuhi ya leo. Mimi naitwa Maria Kalonga na mkononi mwangu na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la DailyNews, the National Newspaper. Moja kwa moja nikitupia jicho katika gazeti la HabariLeo, habari kubwa kabisa iliyoamsha gazeti hili inatuambia sababu 5 wanaume kupima watoto DNA, ukurasa wa pili. Utaweza kupata habari hii kwa kina kabisa katika gazeti la HabariLeo. Dr. Mwinyi akerwa fedha za umma kupotea, ukurasa wa 3. 7% ya Watanzania wana matatizo ya figo, ukurasa wa 8. Maelfu wachaguliwa vyuo vya ufundi, ukurasa wa 3. Huku Mkenda anasema tumedhibiti nzige tunajiimarisha. Katika kurasa wa ndani gazeti la HabariLeo utaweza kujijua habari hiyo kwa undani zaidi. Tanzania yataka EAC iheshimu kanuni za biashara, ukurasa wa 4. Matilioni yalivyomwagwa elimu na pamoja sekta ya maji. Trilioni 1.3 elimu bure, huku trilioni 2.8 mikopo ya elimu ya juu na trilioni 1.9 miradi ya maji. Ukurasa wa 4 utaweza kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Habari zote hizi zimesindikizwa na habari picha kubwa kabisa ikionyesha muonekano wa meli mpya ya MV Mwanza na hatua ilipofikia katika utengenezaji wake. Picha ndogo ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho akitoa maelekezo kwa wataalamu wanaojenga meli hiyo wakati akikagua maendeleo ya ujenzi jijini Mwanza siku ya jana, kama unavyojionea hapa katika habari picha inaonekana vizuri kabisa katika gazeti la HabariLeo ukurasa wa mbele. Upande wa burudani na michezo, Mbosso aachia rasmi Definition of Love ikiwa ni album yake mpya kabisa, ukurasa wa 21 utapata kujua habari hiyo kwa undani. Mwambusi arejea Yanga, Simba Prison kisasi, Namungo vitani Morocco, na ngumi za wanawake kupigwa March 27. Ukurasa wa 23 gazeti la HabariLeo tunaliacha hivyo na tunasogea katika gazeti la DailyNews, the National Newspaper. Habari kubwa tunaambiwa hatua zilizopigwa katika sekta nyeti. Habari hii unajipatia katika ukurasa wa 3 gazeti la DailyNews. Afrika yaendelea na chanjo ya COVID-19, ukurasa wa 3. SADC yaitaka Kiswahili kuwa lugha rasmi ya kikanda, ukurasa wa 3. Zaidi ya tani 200 za mahindi za zuiliwa kuingia soko la Kenya. Habari hii unajipatia katika ukurasa wa ndani wa gazeti la DailyNews. Upande wa burudani na michezo, Simba uso kwa uso na Prison, huku Namungo yajikamilisha kuikabili Raja Casablanca. Mwambusi kuchukua mikoba kuinoa Yanga. Habari unajipatia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la DailyNews, the National Newspaper, ambayo ndio hii inatuhitimishia rasmi uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa nami kuanzia pale tulipoanza kujuzana habari kubwa kurasa za mbele, tukajuzana pia habari kubwa upande wa burudani na michezo, nini hasa kimeweza kujili kwa siku ya leo. Cha kukukumbusha tu ni kwamba usiache kupakua application yetu ya TSN app ili basi uweze kujipatia nakala tepete ya magazeti yote ambayo unahitaji kuyapata. Lakini pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Kote huku tunapatikana kama HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews. Huku YouTube usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili uweze kuwa mwanafamilia namba 1 wa DailyNews Digital. Mimi naitwa Maria Kalonga, nyuma kamera alikuwa Brown Kalaita, nasi kwa pamoja tukutakie siku njema.